Mtazamaji, hapa ni katika mtaa wa Madaba almaarufu Mdenga, kata ya Likombe, halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo jioni ya leo mbunge wa jimbo la Mtwara mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga amefika hapa na kukabidhi TV yenye ukubwa wa inchi 44 kikubwa, ili waweze kuitumia TV hii ili kutazama yale ambayo yanajiri kule bungeni pale yanapozungumza kuwatetea wananchi hawa. Lakini pia haitotosha tu kutazama mambo yanayoendelea bungeni peke yake, bali burudani mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara inaonyeshwa kupitia Azam TV. Pia watakuwa wakitumia fursa hii kutazama burudani hiyo, ambapo wenyewe wameweza kujichanga na kutafuta kisimbuzi kwa niaba ya kuweza kutazama katika TV hiyo. Mimi ni Heri Abdalla, twende tukawasikilize wananchi wanasemaje kutokana na msaada huu.
Niaba ya wazee pamoja na vijana tunakushukuru sana mheshimiwa. Hili unalolifanya hili sisi tunaliona na uendelee zaidi. Isiwe TV moja tu hii basi, ili uvunje jungu. Tunataka Mdenga na Madaba uvunje jungu. Lete TV mbili, tuna kijiwe kingine pale. Tuna kijiwe kingine, lete mbili. Alafu wewe mwenyewe hii si ya kwanza, lete nyingine. Tuna kijiwe kingine pale. Alafu lingine unachokitoa chochote kile, sisi tunaomba dua. Mungu mwenyewe ndio shahidi. Sina zaidi ya sala.
Kwa Mheshimiwa Mbunge, sisi tunakushukuru sana na tunakuomba sana uendelee kuwa na sisi. Tunafahamu mchango wako kata Likombe, tunafahamu mchango wako pia kwenye eneo la korosho, hasa kupitia bandarini. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana. Vita uliyopigana si wote tunaifahamu. Na kuzungumzia korosho, Likombe ndio nufaika namba moja, si ndio jamani? Kabisa. Mheshimiwa Mbunge, tunachokuomba sasa hivi kapambanie na kwenye mazao mengine kama mbaazi pamoja na ufuta. Umeweza kwenye swala la korosho, kapambanie mbaazi na ufuta. Tusikae hivi hivi hapa. Iwe tumetoka kwenye mbaazi tunaingia kwenye ufuta, kwenye ufuta kwenye korosho. Na hayo unaweza, mimi na imani na wewe.
Kwa Mheshimiwa Mbunge, mimi leo nafurahi sana kwa vijana wa Mdenga eneo la Madaba hapa kuja kuwapa hii TV. Kwa sababu gani? Walikuwa na kero kubwa. Na ukiangalia hapo mpaka kupata banda la video ni mbali. Lakini pia hawa ni watu ambao wanajishughulisha na mambo ya kujitika kule korosho. Kwa wakitoka huko pumziko lao ni hapa, kahawa yao ni hapa. Na wazee wao tena mzee balozi unaye ndio waasisi wa hiki kijiwe. Kuna yule mzee pale ndio muuzaji wa karanga. Hawa vijana wote Mheshimiwa Mbunge wanaowaona wamezaliwa mkuta yule mzee yuko pale anauza karanga. Lakini leo kuwaletea TV pale ina maana kwamba vijana wote ndio maana unaona wameacha shughuli zao za kupumzika, wako hapa kwa wazee wao, wanakuja kupumzika na kufurahi kwamba hili jambo watakuwa nalo wote. Mheshimiwa Mbunge, kukushukuru nako kushukuru sio kwa TV tu, kwa migao yako unayopeleka kila mtaa, kila kata. Mimi bwana sikosi kwa kumbukumbu zangu. Tukizungumzia banda la bodaboda mimi ushaye kuniletea. Tukizungumzia simenti nishaye kupata. Ujenzi wa ofisi za mitaa mimi nishapata. Na kwa mwaka huu tu mwezi wa pili huu, nikihesabu TV, photocopy machine, nikihesabu viti na meza kwenye sekondari, nikija kwenye ofisi yangu ya kata kunifungia kompyuta na printer. Mheshimiwa Mbunge, mimi nikushukuru sana. Na ninachokiamini huwa nafanya uchunguzi kuangalia na wenzangu wanapata ama nguvu na Mishali Likombe. Lakini Mheshimiwa Mbunge bwana, nikupongeze kazi unaifanya.
Kwa upande wake Mheshimiwa Mtenga ameyasema haya.
Lakini nichukue fursa hii kumshukuru rais wetu. Mimi nataka niwaambieni Mama Samia Suluhu Hassan anaipenda Mtwara sana. Anafanya nini? Anaipenda Mtwara. Miradi niliyoipata mimi huwezi kulinganisha na jimbo lolote Mtwara hapa. Hamwezi kulinganisha. Mzee hapa amesema hapa, tukianza kuzungumza hapa tutakesha. Kwa hiyo mimi niwaombeni, kijiwe hiki kiwe ni sehemu ya shule kwenu ya kujadili mambo ya msingi. Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa za habari mtamuona anakoshughulika Mama Samia na nchi yake. Mmenielewa? Sijui bunge mtaona hapa, kila kitu, mipira mtaiona hapa, lakini mjadiliane mambo ya heri. Sikuleta TV mje mjenge kufarakana hapa. Ikitokea bahati mbaya Simba inacheza muda huo huo na Yanga inacheza muda huo huo. Mtagawana extension. Kipindi cha kwanza tunaangalia wapi? Labda Yanga au Simba. Kipindi cha pili huku mnakaa kwa amani na utulivu. Na nyinyi hapa mtachagua uongozi wenu kwamba hii TV italala kwa nani. Nimefika hapa mnanichagua. Nyinyi vijana mnakumbuka mliniitia pale, kama wapo wengine. Mliniitia kuna nani moja hapo. Sijui ni sehemu gani hapo.
Hapo hapo unapotaja.
Mkaja mkanisema sana mle ndani. Mlinisema sana. Mnajua hapa sisi bandari haifanyi kazi. Kule waambieni iwe jua iwe mvua bandari itafanya kazi. Kama rais ametoa fedha bilioni 157 kutengeneza bandari ile, mimi mtaisimamia ile bandari kurudi tena kwa rais kumwambia bandari ile ifanye kazi. Bandari inafanya kazi, ifanye kazi. Inafanya kazi. Sasa vita mnaoiona ni vita ya matajiri.
Nikiripoti kutokea Madaba, kata ya Likombe, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, mimi ni Heri Abdallah, Chivihi Media.